Mfalme Zumaridi akaanza kuniambia kwa sasa hivi waganga hawana nguvu kama jinsi walivyokuwa nao mwanzoni, na wala kipaumbele kikubwa kama jinsi kilivyokuwepo, na ule utisho waliokuwa nao mwanzoni wa jinsi walivyokuwa wakiogopeka kwa sasa hivi haupo. Kwani kipindi cha mwanzoni mtu alipokuwa akisikia mganga au alipokuwa akisikia mtu tetesi za kwamba huyu ni mganga au familia kubwa, familia fulani ni ya waganga, familia hiyo ilikuwa ikiogopeka, na familia hiyo ilikuwa ni lazima, ilikuwa ikiishi na watu mbalimbali na ilikuwa ikiheshimika sana. Na mtazama kwa sasa hivi kama hayo hayapo, kwani hayapo, maagano hayo nimeshayazimisha, na wala zile na hata zile ndagu ambazo watu huwa wanategemea kwenda kwa waganga, asilimia kubwa, hebu uliza mtu yoyote ajitokeze kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi sivyo alivyokuwa akienda kwa waganga zamani na jinsi alivyokuwa akitengeneza madawa, na hata kile kipaumbele walichokuwa wanakionyesha kwa waganga kwa sasa hivi hakipo. Maana hata madawa wanayopewa na wenyewe hayana nguvu na hakuna mafanikio yote yanayoonekana. Na hata kama mtu anapokuwa anatoa mali zake kwa mganga, yani anakuwa anatoa kwa shingo upande, ile imani ya kuweza kuamini asilimia zote kama jinsi ilivyokuwa mwanzoni na sasa hivi haipo. Kwani hayo yote nazidi kuyateketeza na sitaki kuyaona kabisa hayo. Kwani nahitaji nguvu yangu mimi mwenyewe itembee, na Mungu peke yake atawale na atembee na wanadamu uone ukuu wake. Mimi Mungu sitaki kuchangamana na nguvu za giza, sitaki kuchangamana na uwezo wa shetani ndani ya wanadamu, bali ninahitaji wanadamu wanitukuze mimi ndani ya Mfalme Zumaridi, na wanadamu wapate kusadiki na kuamini kuwa mimi ndio mkombozi wao. Na nitazidi kuvunja na kuangamiza kabisa. Itafikia mahala hata watakapokuwa wakienda kwa waganga, kabla hawajafika matatizo yatawazidi, na wengine watapata matatizo wakiwa njiani, na wengine kabisa watakuwa wataanzisha ugomvi mkubwa na waganga. Kwa hiyo itafikia mahali waganga kwa waganga wataanza kupigana kwa sababu wa kuanza kusingiziana uchawi wao kwa wao. Hivyo hata huo uganga hautoendelea, watu watanisadiki na watakimbilia kwangu. Basi tukaanza kuvunja maagano ya waganga. Wakati tulipokuwa tukiendelea kuvunja, mimi nilikuwa nikiona moto ambao uliokuwa ukipindua yale maagano, vingi vyote vilikuwa vinakusanywa vinateketezwa moto. Waganga wote walikuwa wanakusanywa na wenyewe walikuwa wanateketezwa moto na maagano yao. Mizimu yote ambayo iliyo, kumbe mganga kama mganga huwa anakuwa na mizimu yake anayokuwa anaitumia, kwamba mtu anapokuwa anaenda kwa mganga ni lazima anakuwa anakabidhiwa mzimu ambao unakuwa unamtangulia kwa mbele, ili kusudi yule mzimu sasa anageuka kuwa shuhuda kwa watu wengine wenye matatizo. Yaani anakwenda kumpatia shauku mtu mwingine mwenye matatizo wa kumshawishi kwenda kwa yule mganga. Kupitia hapo sasa wanadamu wote wanavutika kwenda kwa waganga kwa habari ya kwenda kutengenezewa maisha yao yaweze kwenda vizuri ama kuponywa magonjwa. Kumbe huo wote unakuwa ni uongo na inakuwa ni ile mizimu ya yule mganga aliyoifanya juu ya yule mtu. Na ile sadaka inafanyika kuwa sadaka yako wewe kiunganishi na maagano ya yule mganga ambayo ameipeleka mtu kwenda kwa waganga, aidha kutafuta utajiri, aidha kutafuta uzima au chochote kile kwenda kwa waganga. Basi tukaanza kuyavunja mamizimu yote yaliyokuwa yamewatangulia watu. Nikaanza kuona mbele yangu wafanyabiashara wengi ambao wameweza kufanya maagano hayo, wafanyabiashara wengi ambao walioweza kutoka katika nchi ya Tanzania, nchi mbalimbali, kukimbilia nchi nyingine, maagano walioyafanya. Kumbe kuna wengine wameondoka kwenye nchi zao kwa kishinikizo, kwa maelezo ya mizimu, kwa maelezo ya waganga kwamba hawawezi kupata utajiri pasipo kwenda nchi nyingine ambayo inasifika kwa utajiri. Ili mizimu yao ipate kutenda kazi, ni lazima waende sehemu ambayo inasifika kwa utajiri, ndipo watakapokwenda kufanikishwa utajiri huu. Basi tukawa tumevunja yale maagano, tukaendelea kuvunja na kuteketeza kabisa yale maagano. Basi baada ya hapo lile eneo likawa limetoka, tukaanza kuvunja sasa hao wachungaji. Wakati tulipokuwa tukiendelea wachungaji, nikaanza kuambiwa kwamba sauti ya Mfalme Zumaridi ikaniambia kwamba unapoona hao wachungaji kwamba kuna unabii, unabii huu wanaotumia sio unabii wangu mimi Mungu, bali hii ni jinsi ambavyo shetani anavyowatumia. Angalia kama jinsi, angalia jinsi wanavyokuwa wakitabiri ni tofauti kabisa na jinsi mimi Mungu ninavyotabiri. Kwani mchungaji anayejiita mchungaji hakuna unabii anaotoa kwa mwanadamu zaidi ya kutoa unabii anaoujua yeye kama yeye, anaojua yeye kama yeye, tena unabii wa vitisho. Haelezi wala hachambui yale aliyomfunga mwanadamu, haelezi mwanzo wa maisha ya mwanadamu jinsi alivyoanza kufungwa na yale aliyomfunga, bali anamuelezea juu Juu pamoja na kumwekea kifungo juu yake, ili na anakuwa hawezi kumpa nafasi ya kuendelea kuwa na maswali ya kuweza kumhoji juu ya unabii ule aliyoutoa. Hivyo kupitia hapo wanazidi kupoteza watu wengi sana, na nafsi nyingi sana zimeweza kushuka kupitia unabii huo wa uongo, na wamekamata watu wengi kupitia uchawi, kupitia uganga ambao wanaokuwa wanaofanya, makafara walioyafanya kwa habari ya kuvuta watu. Basi tukaanza kuvunja yale maagano. Tumevunja maagano ya Mwanza nzima. Mfalme Zumaridi akawa amesema kwamba Mwanza hii sitaki utawala mwingine, sitaki kuona unabii mwingine ukitendeka, sitaki kuona maagano yoyote yakiendelea katika mji huu wa Mwanza, kwani mimi Mungu nimeweka mamlaka yangu mimi Mungu, na ghadhabu yangu mimi Mungu asilimia kubwa imeanzia Mwanza na imetanda Mwanza nzima. Hivyo kupitia ghadhabu yangu mimi Mungu hii inayokuwa inajidhihirisha ndani yangu, ndivyo ninavyokuwa ninazidi kuteketeza maagano hayo na kuzima kabisa ule kusikika kote kwa unabii, kwa uponyaji wa uongo na unafiki walionao. Ukiangalia asilimia kubwa hii ya Mwanza, tembea sehemu zote ulize.